Bwana, gusa achia twende, imefanya kazi?
Imefanya kazi na inaendelea kufanya kazi, na hii itawaondoa watu hapa kwa namna yoyote ile. Gusa achia imeandaliwa kwa mpango mkakati kwa lengo la fukuza kunguru, fukuza kunguru, wa bwa kunguru, wataondoka, wataondoka.
Kuna watu mnawafukuza,
Watu wanafunga kigoli kimoja. Sasa kama tulivyoanza sisi ilikuwa ni kigoli kimoja kimoja kimoja, mwisho wa siku tukaenda kuanguka bwa. Hasa na wao kigoli kimoja kimoja kimoja, shimoni sana. Tumefurahi, imerudi Yanga.
Ile Yanga imerudi. Ile iliyopotea michezo miwili iliyopita ile sasa
Yes, ile Yanga ya Tanzania, Yanga ambayo ilikuwa inapandisha mnara wa 5G, 4G, 3G, ndio Yanga hii hapa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tumpongeze engineer, tuwapongeze viongozi wetu kwa namna ya kazi kubwa ambayo wameifanya. Tunashukuru Mungu, Yanga yetu imerudi. Yanga yetu imerudi.
kila la Kijerumani limeonekana.
Tena sana, sio la Kijerumani sasa hivi linaitwa pira upendo.
Bila upendo.
Pira upendo, ukiachana na gusa achia twende kwao, pia ni pira upendo ndani yake. Yaani upendo ni maana yake nini? Ina maana anawapenda wachezaji. Ndio unaweza ukaona wachezaji wengi anawaishi nao vizuri. Ndio maana unaweza ukamuona leo hii, leo Boka kaanza, Kibabage yuko benchi. Unaweza ukamuona kwamba Shuaboy amepata nafasi, yes, amemuona nani amepata nafasi, yes, wachezaji tofauti tofauti anawapa nafasi. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni safi tu, Yanga yetu imerudi.
Mnamaliza raundi ya kwanza mkiwa nafasi ya pili. Hii mmeichukuliaje wana Yanga?
Tumeichukulia poa. Moja kati ya tuna wasiwasi wa kwetu huyu anaenda wapi?
Wanatamba sana mtaani
Anatamba wana raha. Ngoja nikwambie raha ya yule anayekimbia. Anapogeuka aone nayemkimbiza yuko nyuma yangu, huyu hapa. Akipeleka mkono kama anakushika. Kigeuka hivi wewe unaongeza spidi. Kwa ndio kinachofanyika sasa hivi. Simba kwenye mechi zake tia maji tia maji anapambana vibaya mno. Lakini huku akiangalia nyuma yangu kuna mtu anakuja spidi 859,000. Anaanza wakwetu hawa hawaendi mbali.
Hawaendi mbali Kizinga.
Wakwetu hawa.
Mnaenda kwenye michuano ya kimataifa sasa Kizinga, vipi?
Safi, tunakwenda kuchukua pointi zetu. Tutakwenda kukutana na Mazembe. Sana. Yanga hii unaiona?
Pointi moja au Kizinga?
Hii ndo Yanga ambayo ilikuwa haijafanyiwa mazumzumu. Yanga hii ilikuwa haijarogwa. Umeelewa? Ile Yanga ambayo ilichafuliwa na wahuni ile imeshakwisha. Sasa hivi ni Yanga mpya, Yanga agusa achia twende kwao. Unaweza ukaona performance ya wachezaji ilivyokuwa mzuri. Tunakwenda vizuri sana.
Tuna pointi moja lakini matumaini bado yapo.
Yapo. Sisi tunafuzu kwa point 10. Utakuja kuniuliza baadaye.
Kwa maana ipi? Kwa maana ipi?
Point 10 inakwenda hivi kwa hesabu za namna ambavyo tumepangilia. Tunakwenda kucheza na Mazembe na tuachia point 3, tunakuwa na point 4. Wakati huo Al Hilal anakwenda kucheza na Mwarabu, anashinda anakuwa na pointi 12. Sisi wakati huo tunabaki kuwa na pointi zetu zile zile 4. Mechi inayofuata tunakwenda kucheza na MC Alger. Tukicheza na MC Alger tayari tunakuwa tunampiga. Umeelewa? No, tunakwenda kucheza na Al Hilal. Al Hilal ndugu zetu wale Ahlan wa Sahlan, wakati wao na pointi 12 wameshatoboa, sisi tuna pointi 10. Tunaingia nao wakiwa tayari wameshafuzu. Kwetu sisi Ahlan wa Sahlan, twenze tu marhaba bikum, tunaondoka.
Matumaini bado yapo Kizinga.
Tukishaondoka tuna pointi ngapi hizo? 7.
7
Pointi 7 tunakuja kumalizana na ndugu zetu hao. Wale MC Alger wale. Tunakuja kukutana nao. Watatuachia pointi zetu kwa Mkapa.
Waarabu wale, kumbuka Kizinga.
Tunawapiga, tunakwenda kwa pointi 10. Mimi nakwambia katika maajabu mtakayokuja kuyashuhudia katika nchi hii ni ile pointi moja wanayoidhihaki wakina Mandala kuiona inakwenda robo finali.
Hii pointi moja Champions League.
Hii pointi moja unayoidharau itageuka, itakwenda kuwa pointi nyingi zitakazotupeleka robo finali. Robo finali tunakwenda
Una matumaini wapinzani wako wana pointi 6.
tena makubwa mno.
Wapinzani wako wana pointi 6.
Hata awe na pointi ngapi? Pointi 6 yuko wapi? Una pointi 6 alafu kwa shirikisho? Wewe kacheza na watoto wenzio, kaka zako tuko kazini, kaoshe vyombo. Simba kaoshe vyombo.
Unawapa salamu gani jiwe Kizinga?
Salamu zangu mimi nazo hapa. Popote mlipo, ukilala usingizini, ukishtuka, geuka nyuma yako, utaiona Yanga anavyokukimbiza na goli 5 hizi.
Ile salamu ya wana Yanga?
Gusa achia. Gusa achia. Gusa achia. Gusa achia. Gusa achia.
Mwanzo mwisho.
Gusa achia.
Gusa achia kwao,
Gusa achia.
kwao, gusa kwao.
Gusa achia, hakuna penalti.
Hiyo ndo salamu ya wana Yanga.
Gusa achia, hakuna penalti.
Bwana nikushukuru sana.
Bwana, asante sana.
Wewe uone mpaka akaenda kuombea, akaenda kutolewa vitu. Hey, Dube alikuwa hana uwezo wa kujiposition, kufunga kwa namna yoyote. Umeelewa? Mpira una science, lazima mkubali. Science ipo. Ndio maana unaweza ukaona kwa namna yoyote mtu anafanya kila anachokiweza ili kumstopisha mtu. Lakini ninachowaambia Watanzania, Yanga iliyokuwa imefungwa sasa hivi Yanga iko safi. Yoyote na aje. Na hata unawaona unapiga kelele pointi moja. Kwanza unasema kwamba Yanga ana pointi moja, wewe una pointi 6. Sawa, michuano ni ipi? Wewe uko kombe la Luza, mimi niko klabu bingwa. Mimi ndo nawakilisha wana Afrika Mashariki na Kati. Yanga ndo timu pekee ambayo imebaki kwenye michuano ya kafu ya klabu bingwa. Ndio timu pekee ambayo imebaki. We nani? We haupo Mandala. We uko shirikisho huku. Kwa wewe kacheza unakochezaga kwa watoto wenzio. Huku kwa klabu bingwa wewe hapakuhusu. Tunacheza watu ambao ni mababa wa mpira katika bara la Afrika. Sio wewe. Wewe mtoto mdogo kakosha vyombo. Kaka yako kaenda kutafuta pesa huko. Kaa huko tupishe sisi tukakutafutie. Na tunakwenda kupambana. Tunakwenda kucheza na Mazembe. Hesabu zetu ziko hivi. Tunacheza na TP Mazembe. Tunapata pointi 3, tunakuwa na 4. Tunakwenda kucheza na Ibenge. Umeelewa? Tunakwenda kucheza na Ibenge. Wakati huo Ibenge kashacheza na Mwarabu, kashinda na pointi 12, kashavuka huyo. Wakati tunakwenda kucheza naye sisi, tayari yule ameshavuka. Yule ni ahlan wa sahlan, ndugu yetu, marhaba bikum, tunakwenda kukutana naye. Wakati huo tumeshakuwa imara. Tunampiga, tunachukua pointi 3. Kwenye zile 4 tuna 7. Tunakuja kumalizana na Waarabu weusi. Tunakuja kumalizana na wale MC Alger. Wale wakija hapa, wale ile kamati iliyowasambaratisha USM Alger, ni watu gani wale? CR Belouizdad. Kilichowasambaratisha CR Belouizdad kuwapiga chuma 4 bila, tukaenda moja kwa moja, ndio kitakachokwenda kufanyika. Gusa achia twende kwao. Tumeshakuwa na pointi ngapi? 10. 10 tumetoboa. Sasa yatakwenda kufanyika mageuzi. Ile pointi moja kuleta maajabu katika bara la Afrika. Pointi moja imekwenda robo. Wewe uogopi?
Vipi lakini ligi ya mabingwa mnakwenda kucheza fainali?
Ligi ya mabingwa tunakwenda robo kwanza. Unafikaje fainali kabla ya robo? Tunaanzia robo. Nimekupa hesabu bwana, ulikuwa wapi? Hesabu za kwenda robo nimekupa pointi moja. Yani pointi moja inavyokwenda kuzaa pointi zingine ngapi? 9. Nimekupa hesabu zake, hukunisikiliza? Sasa hizo ndio hesabu zinazotupeleka robo. Sasa kule robo yoyote aje, kwa sababu timu imeshakala hivyo. Yoyote aje. Asante sana. Ameshavuka yule ni ahlan wa sahlan, ndugu yetu, marhaba bikum, tunakwenda kukutana naye. Wakati huo tumeshakuwa imara, tunampiga, tunachukua pointi 3. Kwenye zile 4 tuna 7. Tunakuja kumalizana na Waarabu weusi. Tunakuja kumalizana na wale MC Alger. Wale wakija hapa, wale ile kamati iliyowasambaratisha USM Alger, ni watu gani wale? CR Belouizdad. Kilichowasambaratisha CR Belouizdad kuwapiga chuma 4 bila, tukaenda moja kwa moja, ndio kitakachokwenda kufanyika. Gusa achia twende kwao. Tumeshakuwa na pointi ngapi? 10. 10 tumetoboa. Sasa yatakwenda kufanyika mageuzi. Ile pointi moja kuleta maajabu katika bara la Afrika. Pointi moja imekwenda robo. Wewe uogopi?
Vipi lakini ligi ya mabingwa mnakwenda kucheza fainali?
Ligi ya mabingwa tunakwenda robo kwanza. Unafikaje fainali kabla ya robo? Tunaanzia robo. Nimekupa hesabu bwana, ulikuwa wapi? Hesabu za kwenda robo nimekupa pointi moja. Yani pointi moja inavyokwenda kuzaa.